Katika PM Sports News hii leo, Yanga yaondoka ikiwa kamili kabisa kuwafuata Rivers United ya Nigeria. Mchezo wa Simba na Yanga waingiza zaidi ya milioni 400. Ten Hag anaamini Manchester United inapindua matokeo hii leo dhidi ya Sevilla katika mechi ya pili Europa League robo finali. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Karibu sana, na kama kawaida tunakuletea taarifa za kimichezo ambazo zimetawala katika ulimwengu wa kimichezo kwa kutwa nzima ya hii leo kutoka hapa nyumbani pamoja na anga la kimataifa. Na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba kiasi cha shilingi milioni 410,645,000 zimepatikana katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya NBC uliozihusisha klabu za Simba dhidi ya Yanga Aprili 16 mwaka huu hapa. Taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF imesema timu mwenyeji Simba imepata kiasi cha shilingi milioni 188 na laki tisa, huku pia na marupurupu mengine akiwa amebaki, ambapo mgawanyo mwingine katika fedha hizo ulienda pia kwa VAT ama VAT, kodi ya ongezeko la thamani. TFF pia ilichukua mgao huo, TPLB hii ni bodi ya ligi, FA ya mkoa, yani chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, BMT baadhi ya michezo, gharama za tiketi pamoja na gharama za uwanja ambazo ni zaidi ya watazamaji 50,000 waliweza kuingia katika dimba la Mkapa kwa takribani ya pesa hizo za milioni 400 na ushee zikipatikana dhidi ya watazamaji hao 50,000 na zaidi. Tukitoka huko twende katika kikosi cha timu ya Yanga kimeondoka alfajiri ya leo kuelekea katika mji wa Addis Ababa Ethiopia, kikiunganisha ndege ili kwenda moja kwa moja nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo wake wa kwanza wa robo fainali dhidi ya wenyeji Rivers United siku ya Jumapili. Yanga itamenyana na Rivers katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika Jumapili katika uwanja wa Will Akpabio International mjini Uyo huko Akwa Ibom kusini mwa Nigeria, kabla timu hizo kurudiana Aprili 30 mwaka huu katika dimba la Mkapa. Kwa mara ya kwanza Yanga imeingia robo fainali ya michuano hiyo ya shirikisho baada ya kumaliza vinara katika kundi D juu ya Monastir ya Tunisia, wote wakiwa na alama 13, lakini Yanga akimaliza wa kwanza kwa tofauti ya magoli. Tukitoka hapo twende katika matayarisho ya michuano ya kombe la Azam Federation Cup, ambapo ni michezo hii ya nusu fainali, ambapo nusu fainali ya kwanza itashirikisha timu za Simba na timu ya Azam katika uwanja wa Nangwanda Sijaona katika mji wa Mtwara, ambapo mechi hizo zitapigwa kati ya Mei 6 majira ya saa 9:30 alasiri. Lakini mechi ya pili itakutanisha wenyeji Singida Big Stars katika uwanja wa Liti mjini Singida, ambapo watakaribisha mabingwa watetezi timu ya Yanga. Mechi hii itapigwa Mei 9 majira ya saa 9:30 alasiri. Hizo ni mechi ama ratiba ya michezo ya nusu fainali kombe la Azam Federation Cup, ambapo kama unavyoona katika simu yako ama katika kifaa chako chochote hapo unapotazama hivi sasa, unaona kabisa ratiba hiyo ikiwa imewekwa na mechi zikionekana timu zote mbili. Tuende kimataifa moja kwa moja tukianzia katika klabu ya Manchester United. Mkufunzi wa klabu hiyo ya United Erik ten Hag amesema kwamba ni lazima timu yake itumie hisia kama chombo watakapomenyana na Sevilla katika mechi yao ya mkondo wa pili wa robo fainali ya Europa League. Mchezo huo upo katika sare ya bao 2-2 baada ya United kufungwa mabao mawili ya haraka haraka katika dakika za majeruhi katika mechi ya kwanza ambayo ilipigwa katika uwanja wa Old Trafford, kitu ambacho mashabiki wake walilaumu sana katika ule mchezo wa kwanza. Lakini Ten Hag anaamini kikosi chake kinaweza kurejea katika mstari usiku huu kwa ushindi na kutinga nusu fainali. Ikumbukwe Sevilla wameshinda kombe hilo mara 6, na hii ina waga watu wanatoaga jina la utani ama neno la utani kwamba Sevilla michuano ya Europa League ni ya kwake mara 6 dhidi ya United. Kama sikosei, mara ya mwisho alichukua Jose Mourinho miaka kama 4 iliyopita. Twende kwengineko ambapo Xavier Tillman aliwezesha Memphis Grizzlies kushinda vikapu 103-93 dhidi ya Los Angeles Lakers na kufanya mchujo wa kuwania kufuzu katika mechi za ukanda wa magharibi mpaka hivi sasa kuwa mechi 1-1. Tillman mwenye umri wa miaka 24 alifunga alama 22 na kunyakua rebounds 13 huku Memphis ikishinda licha ya kumkosa Ja Morant ambaye alikuwa majeruhi katika mchezo huo.
Lakini kwengineko Milwaukee Bucks walishinda dhidi ya Miami Heat kwa vikapu 138 kwa 122 na kufanya kuwa mpaka hivi sasa game kuwa 1-1 katika ile michezo 7. Denver Nuggets waliwashinda Minnesota Timberwolves kwa vikapu 122 kwa 113 na kwenda mbele kwa mechi 2-0 mpaka hivi sasa. Hicho ndo kindumbwendumbwe cha NBA, michezo ile ya playoff kutafuta timu ambazo zitawakilisha magharibi na mashariki kupata bingwa wa msimu kwa mwaka wa 2023 ikiwa imepamba moto namna hiyo. Twende katika tennis ambapo Rafael Nadal amesema yuko katika hali ngumu, kwani hajui lini atarejea katika uwanja wa tennis kutokana na majeraha yanayomkabili. Awali alikaa nje kwa wiki 6 hadi 8 kutokana na jeraha la nyonga, lakini sasa hajacheza tangu Januari 18 ya mwaka huu hapa. Nadal alithibitisha kwamba atakosa michuano ya Madrid Open itakayoanza tarehe 25 ya mwezi huu, na kuna shaka pia ya kukosa kushiriki katika mashindano ya wazi ya Ufaransa ama French Open ambayo atafanyika mwezi Mei ya mwaka huu. Tumalize katika mchezo wa tennis ambapo Tiger Woods huenda asiweze kucheza tena golf hadi 2024 baada ya upasuaji wa kifundo cha mguu siku ya Jumatano, kulingana na Bill Malone, mtaalamu wa zamani wa PGA Tour ambaye kwa sasa ni daktari wa masuala ya upasuaji. Woods alifanyiwa upasuaji huko New York Jumatano ambapo alifafanuliwa kuwa amefaulu, ikiwa ni siku 10 tu baada ya kujiondoa katika mashindano ya Augusta, lakini alionekana jana akichechemea katika mashindano mengine ambapo Woods anaweza kukaa nje kwa wiki 3 hadi 6 na hatatakiwa kutembea bila ya kuvaa, hatatakiwa kutembea bila kuvaa kile kiatu kigumu ili kuweza kuikaza ile enka ambayo inamsumbua kwa muda mrefu. Mtazamaji wa PM Sports News, hizo ndizo tamati ya taarifa zetu za hii leo ambazo tumekusanyia katika michezo mbalimbali ndani pamoja na anga la kimataifa. Kabla sijaondoka, kama kawaida, video yetu ya leo hii hapa. Hebu nipe pass bwana, nipe pass, nipe pass. Jamaa kaomba pass, kapewa mpira, lakini mwisho wa siku pumzi kakata ndani ya 18, alidondoka na mpira kauacha, watu wakauchukua. Hii inatokea katika michezo.
Não noção, não sem noção, cabeça aí. Essa você foi pega, hein?
Ya, kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo inatokea sana katika viwanja vya michezo, pumzi inakata wakati tayari upo karibu kabisa na lango na unaweza kukosa goli bila watu kutarajia, kwa sababu wanakwambia umri, yani mchezo na umri. Jamaa anaonekana kabisa umri umekata, age imekata, na ndicho ambacho kimeweza kumkuta. Akishindwa kabisa kuweka mpira wavuni akaanguka chini. Mtazamaji, vibweka kama hivi unakuwa unavipata katika mwisho wa taarifa zetu za michezo katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Kabla kuondoka hapa nikukumbushe tu tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, TikTok pamoja na Instagram kwa jina la PMTV TZ, na usikose kuendelea kusubscribe. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, kila unapotokea taarifa unakuwa wa kwanza kupata taarifa kwa sababu unakuwa upo pamoja na sisi kwa kusubscribe. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine, uendelee tu kutazama, kuna vipindi vingi sana vya burudani pamoja na michezo, makala zipo hapa. Basi nikutakie mpaka wakati mwingine, bye bye.